Kesho napanga kuvuta msichana wangu wa kazi and she has no idea. But before you judge me, she's also planning to leave me and she thinks that I have no idea. So ni mchezo ya paka na panya. So sahii nimetoka kujipikia supper. Reason being, that is a disaster for another day. And I'm not here kumwaibisha, no, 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 no. Cause nasemanga no one is perfect, hakuna mtu alizaliwa akijua. But if you don't ask and if you don't seem to have any interest of knowing, shida inatokeanga hapo. So sahii ni saa 7 inataka kuelekea. I'm done cooking, nimeshakula, so I want to sleep cause anaamkanga 5, anapika breakfast and then she goes back to sleep until saa 1, saa 2 hapo anaamuka, anaendelea kufanya kazi yenye anafaa afanye. So I just let her do all those things. Alafu after she's done, I tell her, "You know what, sweetie, just pack your things and go." Sitaki atoke huko akiwa na njaa. And most of the things that she does asubuhi ni kupika tu breakfast. Hakuna kitu ya maana anafanyanga asubuhi. And as much as nataka kumvuta kazi, lazima tu aende kwa wakiwa wamekula breakfast. Sawa. And the main reason as to why hata mi nimeamua to let her go, because si mtu msafi, she's naturally dirty. Ah, huyu si ati, oh, unajua nyinyi mliniambia nitafute wale wa ushago. Oh, my dear, if you don't have patience, please don't employ them. No, I don't think, cause si wote, mi hapana. Mi nina watu najua wengi sana wa ushago and they are very clean. I think cleanness ina depend na mtu as individual. Na before mniingililie mniambie, sasa wewe ni ule wa 6000 ndio unataka hadi uoshe chini ya kitanda, sweetie, mimi ni huyo. By the time anakuja kuuliza kazi kwangu, nilimwambia ile mshahara nalipa, nikamwambia ile kazi atafanya, na mimi mahali imefika, I'm just tired. I don't, yani patient yangu imeisha. And this is the first nanny wa kulala. The rest nilikuwa naandika wa kukuja wakienda, like asubuhi akishamaliza kazi yake anaenda, but this is the first one nimeajiri like wa kulalanga huku kwangu. And let me tell you, things are terrible. If I don't supervise akifanya kazi, atafanyanisha tu. Let me show you something yenye hii ni kitu imeosha vyombo. She's dirty. Nikikwambia, walai sifai kuaibisha mtu, but kwa uchafu naye ni mchafu. So I want you to see, hii ni Super Bright. I wonder imeosha part gani ya vyombo. So another thing, hii, unaona hii penye ni chafu, ona. Hiyo ni kitambaa ya vyombo. Na juu sitaki kumchomea, before akuje I had my cousin. She's also hot, terrible. Yes, she's terrible, but hakuwa mchafu. But huyo naye ni kichwa ngumu. So I opted to employ someone mwenye nitakuwa nakalelesha. You see, like mtu wa familia ni ngumu sana kukelelesha, kumwambia what you want. Atasema, "Wamekuja kunitesa." So I said, let me hire someone. And this is the vikombe kupasuliwa. She used to do anything and everything that she want. Nyumba haikukuanga safi. So alafu hiyo time bado sikuwa nimerecover. Na mimi ni mtu wa CS. So I needed someone to do what I could not do at that time. And she helped me, she helped me did a lot, a lot, a lot, and I appreciate so much, regardless ya venye tu alikuwa, she's the best. I love her so very much. Thank you so much, Kazu. But huyu ni mtu wa familia, you consider. Umesikia venye nimempraise?
Juu ni mtu wa familia, unamwaibisha saa ngapi? Mtu wa familia, you don't do that. So that's why I had to employ someone mwenye nitampea rules za kwangu, like to the T. One thing about my house, sitakangi ilale na vyombo chafu. But no, right now she's sleeping. Amedoze. She doesn't have that patient ati tumalize kukula aoshe vyombo. And I said, kuzara mi ni binadamu, akishamaliza zenye ziko kwa sink na si tujamaliza kukula, I just let her sleep. Wacha aende akalale. And I'm like, asubuhi ukiamka utaziosha tu zenye tumekulia kama hizi. So namwambia amke 5 and she knows the rules. Amke 5, atengeneze breakfast. After she's done, she go back to sleep until saa 1, saa 2. Now she wake up, aendelee na kazi. Do you know I have to remind her that she has to wake up? Hadi ninamwambia set alarm. No, if I don't wake up, she will not wake up unless anajisikia. Saa zingine ataamka 6, 6:30, 5, 5:30, depending na time yenye anataka. And ni kusupervise kazi. I have to kill a mosquito, inaniuma. Naongea polepole, sitaki kuamsha watu wamelala, including her. Na mi ndio mwenye nyumba, but I don't see the reason as to why akose kulala hii time na I don't need her right now. Mi hata sina shida na hiyo. Niko na shida na mtu mchafu. Unamwambia once, unamwambia twice, unamwambia fifth, 10th time. Yes, I don't think I can do it and she has to go. Besides, she's planning to leave anyway, so I don't see the reason as to why I should keep her. So I just count the days yenye amefanya kazi ama the weeks, and then she just leave. I make her work easier. Ama mnaonaje? So series ya kuandika mambochi imeanza and one down. I don't know how many, but I pray to God he locates me with the right nanny, because I'm so afraid nipatie mtu kama huyu mtoto wangu. The entire time she was here, I strictly made sure she stayed away from my baby, because nili notice the way she doesn't pay attention to things, na venye si msafi naturally, and the way she does it, if you ask her to, she will not willing do it. No. So, but the only thing anaulizanga yenye ako very keen, hata umwambie ukose kumwambia, ni tunakula nini leo saba, tunakula nini leo lunch. Hiyo nayo atauliza, lakini ati hapa panaoshwa aje, hii inaekangwa wapi, napanga, hiyo sio kazi yake. So I think so far so bad. I did not like the experience. Na kama we ni mtu unapenda, unataka kwako kuwe neat, like neat kabisa, I would just suggest tafuta mtu msafi naturally. Mi sitaki mtu neat kabisa, mi nataka tu mtu mwenye ako na, ni msafi tu bila kulazimisha tu. And then like na mtu mwenye ako sawa na watu wengi. But my house, if I give you my house and you don't know how to take care of my house, how will you take care of my baby? Mi hiyo kitu nimeshtuka, najua mtaniambia you cannot have both, but at least have ile knowledge. Vyombo ni kitu hata ya kufunza mtu kuosha surely. Vyombo. Hey. Vyombo zinaoshwa unapata hazijakamuliwa vizuri, masufuria ni chafu, zimeparara. Yani kama kitchen mat. Let me show you. Unaona? That is wacheni. I think I'm grateful for the days ama for the weeks tumefanya kazi pamoja, but so far I have to let her go. So good night. Maybe naweza update what will happen tomorrow, but for the meantime I need to sleep kidogo because Mtoi yako na babake bado hajalala, wanazunguka tu. That's why unasikia naongea polepole. Wanazunguka, nika breastfeed kidogo, nilale hata kama ni 1 hour, alafu niamuke tuendelee na safari ya kulea.